Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tukiendelea kwa taufiki ya Allah na madarasa haya ya sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumefika katika matukio ama miaka au muda baada ya vita vya Badri. Maulama hapa wametofautiana. Wengine wamesema baada ya vita vya Badri ikatokea vita vingine vaitwa Ghazwatu al-Kudri. Wengine wakasema la, bali ilitokea vita vya Qainuqa. Na ndio wengi. Kwa hiyo tutaanza na vita vya Qainuqa na maelezo ya Qainuqa, yani Bani Qainuqa hao ambao ni Mayahudi. Tutaeleza matukio yao, kisha baadaye tutaendelea na vile vita vingine. Naam. Maulama watuambia kuwa hawa Banu Qainuqa walikuwa ni katika Mayahudi wako pale Madina, na walikuwa na muahada, walikuwa na makubaliano na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani kama mkataba bas kuwa wataishi kwa amani, wataheshimiana wa hakadha wa hakadha mpaka mwisho. Sasa siku moja ikatokea kukaja mwanamke pale sokoni, mwanamke wa Kiislamu yataka kununua kitu. Basi wale Mayahudi ikawa wafanyia stihzai, wanamfanyia mzaha, wanamkosea heshima, na alikuwa amejistiri, amejifunika mpaka uso. Sasa wao ikawa wataka afanye nini? Akashifu uso wake, aonyeshe uso wake. Yeye hataki, maskini mwanamke mwenyewe amejistiri, ana heshima yake. Basi mmoja katika wale Mayahudi, waliyadhu billah, ile nguo yake akafanya kuizuia hivi, yule mwanamke hajui. Sasa mwanamke akiamka, ile nguo ikafanya nini? Ikatoka, waliyadhu billah, mpaka uchi wake ukaonekana, mpaka uchi wake, yani uchi mkubwa ukaonekana. Basi subhanallah, yani mwanamke maskini akapiga kelele, akalia, akashtaki. Yani alipopiga kelele pale pale akaja Muislamu pale kwa ile ghaira manake huku Mayahudi wacheka, huku Mayahudi wafanya nini? Wacheka. Basi mmoja katika Waislamu akaamka, yule ambaye alikuwa alifanya kile kitendo yani cha kuzuia nguo yule mwanamke wa Kiislamu, huyo Muislamu aliamka akampiga, akamuulia mbali, akamua, yani yule alofanya kile kitendo. Hakuangalia kuwa ni Yahudi ama, lakini akamua. Bas alipomua hapo hapo hawa Mayahudi wakakusanyika, maanake walikuwa pale, walikuwa wataka kuona kile kitendo, yani kitendo cha kufedheheka yule mwanamke. Basi wakaamka hapo hapo wakamshika yule Muislamu wakamua. Huku sasa watu wa yule Muislamu wakataka kisasi, wakataka kisasi. Waislamu wakakasirika, kukawa sasa kuna shari baina ya Waislamu na baina ya nani hawa Bani Qainuqa. Sasa ilikuwa asli ni kuwa hawa Banu Qainuqai manake wao ndo wametenda lile kosa, ilikuwa wanafaa kumsalimisha yule alomuua ama wale walomuua yule Muislamu. Tamam, walikuwa wafaa kumsalimisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watukuliwe ni kisasi ama hadi au ila ni kisasi yani bas, lakini wakakataa hawa, wakakataa. Sasa hawa ndio ikawa ni wa kwanza waliovunja ile ahadi wao. Banu Qainuqa ndio ikawa ni Mayahudi wa kwanza pale Madina kuvunja nini? Kuvunja ahadi. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawafanyia hasri, akawazunguka ile sehemu yao, akawazunguka. Baadhi ya maulama wa tarikhi wasema miaka 10, siku 15 au zaidi au akal. Huku amepanga sasa wende wawaue wale Mayahudi, yani wapige vita. Sasa lakini kulikuwa na huyu Abdullah ibn Ubay bin Salul, huyu munafiq, rasul munafiqina. Huyu alikuwa na kama yani urafiki wanaoita wenyewe alwala kwa hawa watu ambao sio Waislamu, yani hawa Mayahudi walikuwa na urafiki nao. Bas akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Muhammad ahsin fi mawaliya, yani wafanyie wema hawa, yani watu wangu, marafiki zangu, yani watu ambao sisi tuna wala na wao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumsikiza huyu Abdullah bin Ubay bin Saluli, jinafiki hili likarudia maneno yale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumsikiza. Basi mwisho yule Abdullah bin Ubay bin Saluli akamshika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaingiza mkono kwenye ile dirii yake, maana alikuwa Bwana Mtume ashavaa dirii, wanataka kutoka akamshika akamwambia, Bwana Mtume akamwambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, niate. Yule Abdullah bin Ubay bin Salul hakumwata.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka masahaba wasema ikaonekana kwenye uso wake kukasirika, maskini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule Abdullah bin Ubay bado amefanya nini? Amemshika, akamwambia sikuati mpaka uate wale, wale ni mawali wangu wale, yani wale marafiki zangu wale. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sawa basi, hum lak, hao ni wako, haina neno. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwapiga vita, lakini baada manake washafungwa, washazungukwa, wameshindwa sasa, hawezi kufanya kitu. Baada ya muda mrefu wakaona tabu, wakashuka kwenye hukumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akawaambia basi tokeni, akawaamrisha watoke, akawatoa pale Madina, manake la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Manake wao wamevunda itwaje ahdi, na ukivunda ahdi khalas, hatuna sisi yani hatukutaki, hatuko na wewe kabisa, hatuna maungamano yoyote kama umevunja nini ahadi. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawatoa pale Madina, wakatoka wakaenda mpaka wengine wakaenda la ilaha illallah Muhammadur rasul, wengine wakaenda Khaibar, wengine wakaenda mpaka Sham. Naam, wengi wakafariki huko huko Sham. Naam. Na huyu Abdullah bin Ubay bin Salul kwa unafiki wake ndo alifanya hivi. Manake kuna mwingine katika maswahaba pia alikuwa na wala na hawa watu, yani kabla ya kuja Uislamu alikuwa na yani uzoefu na urafiki na hawa, akiitwa Ubada ibn Samit. Ubada ibn Samit huyu alikuwa anao yani maelewano na hawa watu tangu kitambo, lakini ilipotokea jambo kama hili akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, ya Rasulullah, innani atawalla Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wa sallam wal mu'minina wa abra'u min hilfi haula'i al-kuffar wa wilayatihim. Akasema, ya Rasulullah, mimi bwana, angalia, mimi niko na mtume na niko na Mungu na mtume wake, nimeweka wala yangu, nimeweka mapenzi yangu, marafiki zangu nani? Ni Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa sallam pamoja na waumini, na ninajiepusha, najiweka mbali min hilfi haula, pamoja na makubaliano yoyote ama maungamano yoyote na hawa makafiri, tena makafiri ambao wamefanya nini? Wamevunja ahadi. Kwa hiyo mimi si rafiki zao, na wewe wafanyie unalotaka. Mpaka Mwenyezi Mungu kuhusiana na hawa watu wawili Abdullah bin Ubay bin Salul na huyu Ubada bin Samit akateremsha aya mwanzo wake Mwenyezi Mungu akisema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd, enyi mlioamini msiwatukue Mayahudi na Manasara marafiki, kuwa ni marafiki zenu, kuwa ni mawalii wenu, kuwa ndo wapenzi wenu. Ba'dhum awliya ba'd, baadhi yao kwa baadhi ndo marafiki na wapenzi. Haya, tuangalie sisi hali tulizo nazo, tuangalie umma wetu yani dola ngapi zinazosemekana ni dola za Kiarabu au ni dola za Kiislamu zina muahada, zina maelewano na Mayahudi, zina maelewano na Israeli, na huku ndugu zetu Waislamu wauawa, huku ndugu zetu Waislamu wadhulumiwa, huku ndugu zetu Waislamu pale Palestina wanatolewa makwao, lakini la, sisi tumeketi wala hatuna wasiwasi, bali mara nyingine husikia mtu atakwambia kwa mfano hii ni bidhaa ya Israeli, basi usitukue. Basi sisi kama Waislamu pia jambo kama hilo dogo kabisa pia hatuwezi kulifanya bwana, hatuwezi kujiepusha na mambo madogo kama haya wa Israeli kwa ile tu yani mahaba kwa Waislamu wenzetu, wala kwa Allah na Rasula jalla jalalu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ambalo yani muumin, yani sisi kama waumini tuangalie, ni jambo lazima yani sisi tuvunde kabisa alaka zetu na hawa Mayahudi, hususan wale ambao wanadhulumu Waislamu wenzetu kule Palestina. Naam, inshallah tutaendelea kutoka hapo, tutataja baadhi ya mafunzo yaliyotokana na kisa hiki. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.